Wakati mjadala kuhusu wapi panastahili kupita bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda kwa ajili ya kuuzwa kimataifa kuanzia mwaka 2018 ukiendelea, huku Tanzania ikiwa tayari imekwisha fanikisha mipango ya awali ya ujenzi wa bomba hilo katika bandari ya Tanga, bado pana ulakini katika hili baada ya Kenya kuonyesha tena nia yake katika kuutaka mradi huo. Jambo hili lilipelekea baadhi ya maafisa wa Kenya kuingilia kwa siri msafara wa waziri wa nishati wa Uganda na baadaye kuondolewa na maafisa wa Tanzania kwa madai ya kukiuka taratibu. Mjadala huu bado ni mpana na wenye kuibua hisia kwa nchi hizi tatu, hususan wananchi wa kawaida. Kwa kuliona hili, Mlimani TV inamtafuta Balozi Charles Sanga ambaye ni mhadhiri wa Chuo cha Diplomasia cha Dar es Salaam, huku pia akiwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini China kwa mwaka 2000 mpaka 2006, lakini pia mwenye historia ya kufanya kazi kwa karibu zaidi na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa lengo la kuweka wazi swala hili kwa upande wa kidiplomasia. Ninapofika katika eneo lake la mapumziko namkuta akicheza mchezo anaopenda wa golf, na mimi naungana naye.
Haya, piga.
Baada ya kuburudika na mchezo huu, tunaanza moja kwa moja mazungumzo yetu, na hapa ninataka kufahamu nini maana ya mradi huu.
Mnakumbuka kwamba mafuta yale yamepatikana au tuseme yamegunduliwa mwaka 2006 kule Albert, kwenye ziwa la Albert 2006 na kampuni moja inaitwa Hardman Company ya kutoka Australia nafikiri. Baada ya kugundulika, MO ya kwanza tuseme makampuni matatu yanafanya kazi kwenye hiyo mambo ya nini, mambo ya mafuta hayo. Kuna kampuni ya ambayo inaitwa Total ambayo ni ya Ufaransa hiyo. Alafu kuna kampuni ya Tullow ya Uingereza. Na kampuni ya mwisho ni hawa China Offshore Oil Corporation ya Wachina. Na kila kampuni katika hizi wana share sawa sawa kabisa, asilimia 33.3.
Balozi Sanga pia anaelezea kwa nini haswa Kenya wameonyesha kutaka tena mradi huu ambao hapo awali walionyesha kutokuutilia maanani.
Na Kenya, the possibility of Tanzania kuwa na uchumi bora zaidi kuliko Kenya ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Uwezo wetu na rasilimali zilizoko Tanzania hapa ni kubwa sana. Maybe hatujazitumia vizuri au hazijatumika sawa sawa, hazijatumika kikamilifu. Hii wenzetu wanaangalia mbele zaidi kuliko pengine kuangalia leo na kesho. Na mimi nasema kwamba uwezo wa sasa hivi Tanzania ni ya pili kwa Kenya katika swala lazima la uchumi. Lakini mimi naamini kwamba uwezo wa kusurpass hilo kwa Kenya ni kubwa sana. So nafikiri wanaangalia mbele zaidi kuliko. Na sisi hapa ujue kwamba tumezungukwa na nchi 8 Tanzania. So it can be a very good hub kufanya biashara na hizi nchi 8 kuliko pengine Kenya. Kenya wamezungukwa na nchi zile ambazo ni Djibouti, Ethiopia na nani, lakini sio nyingi sana kama sisi za kwetu. Sisi hapa kwetu hapa ni kubwa sana, nyingi sana. So uwezekano wa kufanya biashara kwa siku za mbele na hizi nchi 8 ambazo zinazunguka Tanzania ni mkubwa zaidi kuliko pengine Kenya.
Kwa mtazamo wa haraka huwezi kutambua kama kuna athari za mwingiliano kati ya maofisa wa Kenya na Tanzania katika swala hili, lakini Balozi Sanga yeye ameliona na hapa anafafanua.
Sasa mimi ninachosema ni kwamba kilichotokea ni bahati mbaya sana. Na kama kweli ingekuwa ni jambo ambalo ni pure diplomatic, wenzetu wa Kenya, ubalozi wao wa Kenya hapa walitakiwa watoe kitu kinaitwa demarche, protest note, kupinga kitendo hicho kilichofanyiwa maafisa wao. Lakini mimi sijasikia kama hiyo demarche ilitolewa. Naona tu kwenye magazeti. Sasa hilo mimi kusema kwamba kama mwanadiplomasia sichukulie maanani sana, kwa sababu kitu cha muhimu hapa ingetakiwa demarche. Of course waziri wao amezungumza na sisi wizara yetu ya mambo ya nje imezungumza, lakini mimi nasema kwamba approach nzuri ilikuwa ni kupitia ubalozi kwao, na wenyewe kama kweli walikuwa na chochote kile ambacho wanakipinga wangeandika hii kitu kinaitwa demarche, a protest note. Hiyo ndio ingekuwa na maana zaidi kwenye diplomasia. Sasa haya mambo mengine ninayozungumzia mimi kama mwanadiplomasia nasema kwamba hayo mimi actually nachukulia kama ni mambo ambayo yanatokea katika huwa sehemu mbili zinakuwa na kutokuelewana, lakini not diplomatic way. That's not the approach.
Mipango hii inafanywa na viongozi wetu huku pakitarajiwa baada ya muda kuwepo na matokeo chanya ya kiuchumi. Lakini malumbano haya ya chini kwa chini yana taswira gani kwa wananchi wa kawaida?
Malumbano katika kujaribu ku preserve national interest, wakati mwingine ni vizuri wananchi wakajua kitu gani wenzetu wanakitetea au wale ambao wanahusika wanakitetea kitu gani. Sasa nimeona katika malumbano haya wamesema kabisa wananchi katika mitandao, asema sasa Tanzania sisi tumeamka sasa. Unaona? Hiyo ndio reaction ya watu kwamba na sisi sasa hatukuwa tena kama wapole kama zamani. Hatuchezewi tena. Lakini hiyo nasema kwamba ni mambo ya malumbano ya mitaani huko. Lakini mimi naamini kabisa kwamba kama watu wanaona kwamba sasa tumeamka, mimi sidhani kwamba ni leo. Diplomasia has always been doing the same thing, lakini pengine sio kwenye macho ya mbele ya watu. Bahati mbaya sana, siku hizi tuna kitu kinaitwa public diplomacy. Sasa katika public diplomacy inakuwa ni the public. Na unajua tena nchi hii sasa hivi, au tuseme dunia ya sasa hivi, hakuna siri. Zamani mambo pengine yasingetokea, lakini kwa sababu ya nyinyi mpo na mnaona yanatokea na nini, mnaya publicize. So that's what we call public diplomacy. Public diplomacy ni maana kwamba watu wa kawaida anaweza kuona, media kama nyinyi mnaweza kuona, mkaripoti, lakini na dunia sasa hivi kama tunavyosema ni dunia ya internet. Kuna watu tunawaita siku hizi kwenye diplomasia netizens. Netizens ni hawa vijana ambao wanatumia mambo ya Twitter, mambo ya Facebook, mambo ya sijui LinkedIn na vitu kama hivyo. Hao tunaita netizens. Ndio watu ambao wanaendesha dunia sasa hivi. Wewe unaweza kukaa nyuma kabisa, na mara nyingi sana bureaucrats au sisi kama wanadiplomasia tunaweza kabisa kuwa behind na vijana ambao tunaita netizens hao, kwa sababu wao wanakuwa all the time wanapekua nini kinachoendelea. Sasa sisi lazima na sisi tuwe katika hali hiyo. Na when it comes to that, lazima na sisi tuanze kuwa more aggressive.
Mwisho kabisa, Balozi Sanga anatoa wito kwa serikali hizi tatu ili mambo yaweze kwenda kwa namna yanavyotakiwa katika mradi huo. Insert.
Kinachotakiwa ni kwamba at the end of the day, what do you want to achieve? At the end of the day, what is the ultimate goal that you want to achieve? Ni kuwa na bomba. Bomba hili haitakuwa kwa sababu ya uamuzi wa Tanzania, wala sio uamuzi wa Kenya, wala sio Uganda. Unanielewa? I'm telling you. Ni hawa watatu. Sasa wenyewe wakiamua, sisi tunaweza kufacilitate au tunaweza kudisfacilitate. Lakini wao kwa sababu they are actually an economic venture, they have got the last say. I'm telling you. Sasa here is no Total. Wenyewe wanasema kwamba tuna 4 billion. Hizo hela tunazo. Tunataka kwanza kujenga. Hasa wengine hawa nafikiri wamekaa kimya. Umesikia Tullow amesema nini? Kimya. CNOOC kimya. Hao ndio wamekuja kwa rais. Raiola amekuja kwa rais. Amesema kwamba tunaanza mwezi wa Agosti. We have the money. Sasa ninachosema ni kwamba memorandum of understanding is just an indicative document ya kusema kwamba ni intention. Tunasema ni a document of intent. Lakini agreement sasa ndio hiyo ambayo itafanyika kwa ajili ya ujenzi wa hiyo bomba. Na sasa tunasema kwamba Vice President wa East Africa wa Total amekuja na amemwahidi rais. Na tumeona picha. Yeah. Sasa that's actually something ambacho ni substantive. Haya mengine haya kusema kweli, tuone tu kwamba itakuwa ni what is the impact. Kwa mfano tutakuwa na watu milioni 15,000 watakaofanya kazi katika hiyo. Ni faida kwa Tanzania.
Wafadhili wakubwa wa mradi huu ni kampuni ya mafuta Total nchini Ufaransa, kampuni ya mafuta kutoka nchini Uingereza yani Tullow, pamoja na kampuni ya kimataifa ya mafuta kutoka nchini Uchina. Tanzania imeonekana kuwa na vigezo zaidi ya Kenya vinavyovutia zaidi ujenzi, ikiwemo usalama, jiografia eneo husika, gharama kuwa rahisi sambamba na uzoefu katika masuala ya mafuta, mfano halisi ukiwa ni ule wa bomba la mafuta linalounganisha Tanzania na Zambia, yaani Tazama. David Nkya, Mlimani TV, elimu kwanza.